Dozen Selection.
Hii hapa ni Dozen Selection Get to Know Me, naitwa Daboy, karibu sana. Bana, leo nina story kumuhusu Kapipo, mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa production. Nazungumzia music producer. Kapipo amefanya ngoma nyingi sana, amefanya kazi na Moni Centrozone na washikaji kibao. Hasa juzi kati hivi kupitia kwenye Instagram page yake bwana Kapipo anatumia kama Kapipo Beats, mshikaji aliposti picha hivi akiwa kama amejeruhiwa hivi, lakini amevaa bandage alafu kama ina damu na vitu kama hivyo. So ikazua taharuki kwa watu kutaka kujua nini ambacho kimemtokea Kapipo, kwa sababu ameposti vile alafu hakuonesha caption yoyote au hakuweka caption yoyote kwamba ni nini ambacho kimetokea. So kama Dozen Selection tukawa tumvutie waya Kapipo kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Kapipo huyu hapa. Kwa kufanya kazi na Maua Sama, ilikuwaje kuwaje mpaka ukashiriki kwenye kazi za Maua Sama?
Maua Sama kwanza mimi nilikuwa najuana naye kitambo, nilikuwa nafanya naye kazi kitambo, kipindi anafanya kazi na Ankana kwenye management na Ankana, mimi pia nilikuwa kwenye studio za Aba. Kwa hiyo Ankana na Aba walikuwa na sehemu moja, walikuwa wanafanya kazi sehemu moja. Kwa hiyo Maua mimi nilikuwa nakutana naye sana, akiwa akija kukutana sana pia nakutana naye studio, anakuja studio pale, anaingia ndani, kwa hiyo alikuwa ananikuta muda wote. Hapo ndo nikaanza kujuana naye, ilikuwa ni 2019. Kwa hiyo nilianza kufanya naye kazi 2020, tulianza kurekodi nyimbo ya kwanza nadhani hiyo Tomorrow, Tomorrow ndo nyimbo ya kwanza tulikodi naye Maua Sama. Nyimbo ya pili ikafuata Vimba, ya tatu ikafuata hiyo Never Ever. Mimi Maua Sama ni kama dada yangu, kwa hiyo nimeishi naye sana, niko naye sana, yaani nina muda mwingi naye sana studio. Kwa hiyo ni kama sister yangu ambaye amenikuza pia kimuziki. Yeah.
Okay, kuna ugumu wote ambao umepitia kwenye kufanya kazi na Maua Sama?
Kwa mara ya kwanza unajua kishaanza kurekodi na mtu kama Maua Sama, Maua Sama tayari alikuwa na jina kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo kujua hapa ni nitafikie sound ipi, kwa ni ilikuwa inaumiza kichwa kidogo, lakini baadaye ikawa fresh, nikapata experience, nikawa najua hapa nicheze naye sehemu gani, nimpe aina gani ya muziki. Ya hivyo.
Okay, mbali na Maua Sama, msanii gani mwingine ambaye wa kike anakukosha na unatamani kufanya naye kazi?
Wapo wengi, wapo wengi. Tanzania hapo kuna wasichana wa kike wanafanya vizuri wengi. Wote mimi natamani kufanya kazi nao. Ya, mimi natamani kufanya kazi nao kwa sababu najua wao wanachokiimba na kisikia. Kwa hiyo najua kabisa msanii wa kike huyu akija kwangu najua nampa kitu gani. Kwa hiyo wote mimi natamani kufanya kazi nao.
Okay.
Yeah.
Nimeona juzi kati hivi umeposti kuhusiana na picha ambayo ikikuonyesha wewe kama uko sawa hivi, una bandage uko nayo afu kama ina damu. Tuambie kuhusiana na hiyo issue ilikuwaje?
Ile picha niliposti Maua Sama, kuna video ametoa hii inaitwa Namwachia. Hii kwenye video yake mimi nilikuwa kama nilikuwa nimeigiza mimi kama nimepata ajali. Kwa hiyo ile picha nilikuwa nimepost kwa ajili ya ile kupost video. Nilikuwa nasema ngoja kwanza nipost hii picha ili watu waone, je, kweli waliona ile video kitu gani nilichokifanya mule, na kweli na nimeangalia comment, watu wamecomment kweli bwana, la kweli hii tuliona kwenye video fulani safi. Kwa hiyo nikaona kumbe kitu watu kinawasikia. Na mwenyewe pia napenda sana kuigiza. Kwa hiyo naangalia jinsi gani mashabiki zangu wanipende kwenye upande mbili tofauti. Kwa hiyo ile mimi nilikuwa nimepost kwa ajili nilikuwa nimeshiriki kwenye video ya Maua Sama namwachia ya, na hakuna kitu chochote, mimi niko fresh, sijapata ajali, sijapata chochote, niko poa.
Nimeona msanii Motra The Future alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuja na comment sana pale. Kuna namna ambavyo unapenda game hiyo hivyo, yani unachanganya changanya kidogo, unaweka attention watu, unakuwepo sehemu ya story, vitu kama hivyo.
Yeah.
Unapenda namna ambavyo game inaenda.
Unajua kwenye muziki mambo kama hayo yapo, mambo kama hayo yapo. Na ndio maana unaona watu wengi wanafanya vitu vingi ili kuonyesha mashabiki zao, wanaweza kufanya upande, yani wanaweza kufanya vitu vingi. Kwa mfano mimi ni producer, watu wengi wanajua kama producer ili kufanya kitu kingine zaidi ya producer. Kwa hiyo mimi nimekuonyesha kwamba mimi ni producer pia naweza kufanya kitu fulani.
Ni hivyo tu.
So unatarajia pia kuendeleza kwenye fani ya kuigiza?
Yeah, napenda, yeah, naendeleza, nitaendeleza pia na pia nitaendelea pia kwa project zangu na pia nitakuwa nitashiriki pia kwenye video. Kwa hiyo nitaonyesha vitu vingi, nitaonyesha vitu, yeah, wawe attention tu na mimi.